Klabu ya Young Africa hii leo wameingia ushirika na shirika la ndege la Air Tanzania, ambapo klabu hiyo watatangaza biashara ya shirika hilo la ndege Tanzania. Ushirika huu unahusisha pia punguzo la bei kwa safari zote za klabu ya Yanga ambazo watafanya na shirika hilo. Na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kwamba hawawezi kuona huduma ya Air Tanzania inafanyika bila ya klabu hiyo kuitangaza, kwani kufanya hivyo ni kuunga mkono juhudi za serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Young Africa sasa ni rasmi itatangaza biashara na huduma za ndege ya Air Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu ni kazi ambayo inapaswa kutangazwa vyema ili Watanzania wapate kujua kuhusu huduma bora za Air Tanzania, amesema Engineer Hersi Said. Tumeona uwekezaji mkubwa na madhubuti ambao umefanywa katika sekta hii. Utendaji wake umezidi kuboreshwa sasa, na sisi kama Young Africa tumenufaika sana na shirika hili. Tuna kumbukumbu bora na ya kihistoria katika taifa letu ambayo tumesafiri na Air Tanzania kwenda kucheza michezo ya fainali ya kombe la shirikisho ya Algeria, na ilikuwa ni moja ya safari bora ambayo tumewahi kusafiri. Tumesaini mkataba wa miaka miwili ya kuitangaza Air Tanzania katika kipindi chote hicho. Nasi kama Young Africa tuna matumaini makubwa kuwa tutaendelea kunufaika na huduma bora za shirika hili kwa bei punguzo. Tunatambua mchango mkubwa wa Air Tanzania kwa klabu yetu, nasi tunao wajibu wa kuunga mkono, alisema Engineer Hersi. Kwa upande wake, mhandisi Ladislaus Matindi, CEO wa Air Tanzania, amesema kwamba tumekuwa na ushirika na Young Africa kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa tumeona umuhimu wa kuyaweka katika mfumo rasmi. Mkataba huu msingi wake haswa ni mabadilishano ya huduma. Ushirika huu faida yake sio tu kwa Air Tanzania bali hata vivutio vyetu vya utalii ambavyo tumekuwa tukivitangaza. Tuna uhakika Young Africa watakwenda sehemu nyingi sana ndani ya bara la Afrika. Kwa mantiki hiyo, itakuwa fursa kubwa kwetu kama shirika kutangaza utalii wa Tanzania kupitia Young Africa. Kwa kifupi, The Wing of Kilimanjaro itapeperushwa kwa ukubwa wake zaidi ndani ya bara la Afrika na Young Africa, alisema mhandisi Ladislaus Mtindi. Kwa upande wake, msemaji wa klabu hiyo Ally Kamwe alisema kwamba ni jambo la heshima kwa klabu hiyo Yanga kama taasisi kupata jukumu hilo la kuipeperusha Air Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, na ni fahari mno wanapokwenda nje ya mipaka ya Tanzania wakiwa na ndege ya wenyewe, na kuongeza kwamba hivyo ndivyo klabu kubwa zinavyofanya. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga ameingia mkataba huo na Air Tanzania na kauli yao mbiu ni The Wing of Kilimanjaro, na wao kama Yanga wanataka kuchukua hizo mbawa na kuhakikisha zinaenea Afrika na kote, alisema viongozi hao wa Air Tanzania pamoja na Young Africa. Nini mtazamo wako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii iweze kupata taarifa nyingi zaidi.